Ikikutangazia kutoka Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Simamia TV na Simamia.com mjadala. Jina langu ni Uncle G, mtangazaji ambaye nakuendeshea kipindi hiki, lakini siko peke yangu studio, niko na watangazaji wenzangu ambao tutaendesha gurudumu la leo na tukiangazia katika swala zima la michezo na mambo mengine. Katika mjadala wa leo umesheheni vitu tofauti tofauti. Siko peke yangu, niko na
Mimi ni Mwafrika ambaye tuko pamoja kwenye mjadala ndani ya Simamia TV, na kama alipodokeza hapo Uncle G, leo tunaenda kuangalia upande wa michezo kwa wanahabari pia kuaminiwa na taasisi mbalimbali, lakini vile vile nikukumbushe kuja kutangaza biashara yako hapa Simamia TV kwa gharama nafuu kabisa, ukiwa na matukio mbalimbali ya sherehe ama ya mengine yoyote yale ambayo unakuwa nayo, unaweza kutafuta kupita namba ambayo inapitia hapo chini ya ambayo unaiona kwenye chaneli yako.
Mimi ni Aunty Julia, endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki cha mjadala.
Okay, katika siku za hivi karibuni tunaona kwamba au tuseme katika awamu hii kwa rais huyu tuliye naye, asilimia kubwa ya waandishi wa habari wamekuwa wakipewa kipaumbele katika nyadhifa tofauti tofauti. Tumeona kipindi cha nyuma kuna waandishi ambao waliteuliwa kuwa wakuu wa wilaya, lakini pia katika wiki za hivi karibuni katika kufunga mwaka tunaweza kusema na kuanza mwaka mpya, tunaona kuna baadhi pia ya waandishi wa habari ambao wameendelea kupewa nafasi si tu katika nafasi za kiserikali bali pia hata katika taasisi tofauti tofauti. Tunaona pia hata katika baadhi ya vilabu vya mpira wanawachagua ama kuwateua pia kuwapa nafasi mbalimbali, hususan nafasi za usemaji na maafisa habari pia katika klabu hizo. Na kiufupi tunaweza tukaanza na mwandishi mkongwe ambaye kiufupi amefanya kazi kubwa, ametengeneza heshima kubwa kuanzia miaka hiyo ya 80 kuja 90 na mpaka sasa tunaona sasa serikali imemwamini na kumpa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, naye si mwingine ni Charles Hilary. Unazungumziaje Mwafrika?
Kwa upande wangu kwanza kwa waandishi inaonyesha tunaaminiwa sana, kwa sababu ukiangalia waandishi wa habari ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na jamii, lakini vile vile wanakuwa wanajua changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii, na hii inatokana na jinsi ambavyo watu wanakuwa wanaenda field, hususan hao waandishi. Tunaenda sana field, tunajua kwenye matukio mbalimbali, kwenye vitu mbalimbali, na tunakuwa tunajua vitu vingi sana. Kwa hiyo na tunaishi kwenye maisha hayo. Kwa hiyo naona sio jambo baya, ni jambo zuri. Na ukiangalia ukiachana na Charles Hilary, tumeona wengi hapo nyuma kama kuna Harrison Kamoga ambao nao walichaguliwa kipindi hicho cha enzi cha hayati John Pombe Magufuli, na wengine pia kuwa katika nyadhifa kama hizo.
Enzi ya Magufuli.
Kwa hiyo ni jambo jema kwa upande wangu na kwa waandishi wa habari, ambapo tukiona tunazidi kupeperusha bendera katika tasnia hii na kuona watu tunazidi kuaminiwa na kuonekana kwamba ni tasnia ambayo ina mchango wake pia kwenye jamii na ni sio mdogo, ni mkubwa zaidi.
Kwa kifupi tukizungumzia Charles Hilary ni mtu ambaye ukiangalia miaka ya 80 kuja 90 alivuma sana kwa jina la mzee wa Macharanga. Kipindi hicho alikuwa anaendesha kipindi cha Charanga Time ambacho kilikuwa kinaruka kupitia Radio One Stereo na alikuwa akichambua pia muziki. Kwa hiyo akajizolea umaarufu wa kuitwa mtaani mzee wa Macharanga, mzee wa Macharanga. Lakini tunaona historia yake aliendelea kuitengeneza na heshima yake aliendelea kuibrandi baada ya kuonekana pia amefanya kazi katika vyombo tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania, ambapo pia tunaona kipindi hicho Radio Tanzania Dar es Salaam RTD, ambayo kwa leo tunasema ni TBC, ambayo ni redio ya taifa, amewahi kufanya kazi pale, lakini baadaye tunaona pia amefanya kazi Radio One Stereo na akavuka mipaka pia akaenda nje ya nchi, ambapo mwanzoni alikuwa akifanya kazi Deutsche
Yeah.
DW.
Welle, yes, DW ambayo hii iko pale Bonn Ujerumani. Amefanya nayo kazi kwa miaka kadhaa, lakini pia tunaona akatoka pale akaenda BBC, BBC Swahili ya Kiswahili na akaonekana ni mwandishi wa kwanza ambaye alikuwa akitangaza michezo kupitia BBC ya Kiswahili tangu kuanzishwa kwake akawa mwandishi wa kwanza.
BBC Swahili.
Basi ndo akafata kwenye masuala ya michezo akaingia kina Kina nani hawa, kina Salim Kikeke, wapo kina Peter Msembi na wengine na wengine, kuna wengine washastaafu pia. Na tunaona baadaye baada ya kustaafu kule BBC akaja akafanya kazi Azam Media, ambapo pia amefanya kazi kubwa, tumeona na tumeshuhudia vitu kama hivyo. Pia kipindi cha nyuma pia miaka hiyo ya 80 kuja 90 humu ndiye alikuwa mtangazaji wa mechi za ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo amejitengenezea umaarufu kupitia kazi tofauti. Tunaona ni mwandishi ambaye ana uwezo wa kubadilika. Kwenye michezo yupo vizuri, kumpeleka kwenye burudani anakuwa yuko vizuri, kumpeleka kwenye habari yuko vizuri, kwenye mahojiano yuko vizuri.
Kwenye burudani.
Kwa pia nadhani kwa muonekano huo ndio maana pia tunaweza tukasema anaenda kustafu vizuri. Mtu umepata shavu bwana la Ikulu, sio mchezo. Auntie Julie, unazungumziaje safari ya Charles Hilary?
Kwa ufupi naweza nikasema ni kwamba serikali ya Tanzania inaweza kuona mchango wa waandishi wa habari, japokuwa ndani ya jamii kuna baadhi ya watu ambao hawaoni kwa karibu zaidi mchango wa waandishi wa habari, lakini serikali inaendelea kutoa hamasa kwa wanahabari ambao wanakuwa wakongwe zaidi, kwa sababu tunaendelea kuona hata uongozi wa sasa unavyoendelea kuteua waandishi wa habari na kuweka katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema Charles Hilary ni mfano, kwa sababu amepita njia mbalimbali, amepita vyombo vya habari mbalimbali mpaka hapa alipofikia kuweza kuteuliwa kuwa Ikulu. Lakini japo kuna wengi ambao wanateuliwa, lakini naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kutoa hamasa kwa viongozi kuendelea kuangalia waandishi wa habari katika jicho la tofauti kabisa, kwa sababu kazi tunaoifanya au kazi waandishi wa habari wanaoifanya ni kazi ya tofauti ambayo sio kuelimisha zaidi jamii, hata kujua jamii inaendeleaje na serikali kwa ujumla ni swala zuri na ni swala zito ambalo linafaa, na wanafaa kupata hivi wanavyovipata, wanafaa kuendelea kuvuna haya wanayoyavuna. Kwa hiyo mimi nadhani serikali na jamii kwa ujumla waendelee kuona ubora wa kuwahamasisha zaidi waandishi wengine na kuweza kuwaweka katika nyadhifa tofauti tofauti ili kuweza kuwatia moyo kwa kazi. Ni kazi nzito ukiangalia na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo mimi nadhani ni nafasi ambazo wanazistahili kwa kweli.
Ahmed Ally pia tunaona amepewa nafasi Simba kwa sasa hivi. Hebu Auntie Julie, unaweza ukatupa kwa ufupi tu historia fupi ya sehemu ambazo pia amewahi kupitia, vyombo ambavyo amepitia mpaka sasa kupewa nafasi.
Huyu ni mtangazaji alikuwa Azam kwa sasa hivi, lakini kinachoendelea mtandaoni ni kwamba huyu Ali ameteuliwa kuwa meneja wa mawasiliano klabu ya Simba. Tunaweza tukasema ni afisa habari ambaye ameshateuliwa tayari, lakini kabla ya hapo alikuwa anafanya kazi katika Sahara Media Group ambapo amefanya kazi Star TV na Radio Free Africa, lakini sasa hivi katolewa Azam, alikuwa anafanya kazi Azam TV. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni safari ambayo amejitoa, amefanya kazi katika vyombo vya habari mbalimbali, lakini pia wameweza kumuona klabu ya Simba, wamemuona kwamba anawafaa kuwa afisa habari wao ama afisa mawasiliano kwa ujumla. Kwa hiyo ni nafasi kubwa na ni shavu kubwa kwa waandishi wa habari wengine, kwa sababu tunaona ni kwa namna gani hata vilabu vya Simba nini sijui hawa wana michezo wanaangalia kwa jicho la pekee waandishi wa habari, kwa sababu ni watu ambao wanawaweka mjini, naweza nikasema, kwa sababu kinachoendelea Simba, kinachoendelea wapi Azam, Taifa Stars, waandishi wa habari ni watu pekee ambao wanaweza kumfanya mtazamaji aweze kujua ni nani kawa hivi, kocha gani kafanya kile, mchezaji gani kafanya hiki. Kwa hiyo wanapotoa nafasi kama hizi, mimi naona ni kitu fulani hivi kizuri, na huyu tunaweza kusema ni mfano mzuri sana na ametufungulia njia sisi waandishi wa habari.
Narudi kwako Mwafrika.
Naam.
Pengine tumeona Simba kwa kipindi kirefu wamekuwa hawana msemaji ama afisa habari baada ya Manara kuhama kwenda Yanga, wamekaa muda mrefu. Pengine changamoto kubwa ilikuwa ni ipi? Kwa sababu kama ni waandishi wapo ambao pia wangeweza kupewa nafasi hiyo, kwa nini muda mrefu na kwa nini Ahmed Ally
Asante Ango G, lakini kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia hapa Simamia TV, nadhani atakuwa kama anazo kumbukumbu vizuri, anakumbuka kabla ya Ahmed Ally kwa siku ya leo kuwekwa official, hususan tumeona hata katika peji za Simba pia wenyewe wamemweka official kwamba tayari wamemkaribisha katika klabu ya Simba. Kabla ya hapo, swali lako kwa nini Ahmed Ally na kwa nini Simba alikaa muda mrefu pasi na kuwa na afisa habari ambaye ni mkuu pale kwenye hicho kitengo.
muda mrefu?
Kwanza sababu ni nafasi yenyewe jinsi ilivyo. Mtu ambaye ameondoka pale katika klabu ya Simba, ukiangalia Haji Manara alikuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwa mashabiki na wale ambao walikuwa hawapendi mpira, alihakikisha wanapenda mpira. Kwa hiyo Haji Manara alikuwa na kazi zaidi ya moja, alikuwa afisa habari, lakini vile vile alikuwa ni mhamasishaji. Yaani peke yake alikuwa na play hizo role mbili zote.
Bahati mbili.
Peke yake alikuwa na uwezo wa kuwa afisa habari, cha kutoka mbele Simba amwambia afanye aseme nini, anatoka mbele za waandishi kwenye press anazungumza moja mbili tatu, lakini hapo hapo alikuwa akihamasisha kwa misemo mbalimbali, kwa kuwachokonoa wapinzani wao. Kwa ilikuwa ni ngumu zaidi, na hususan ukiangalia nafasi ya Haji Manara sio ndogo, na ukiangalia sasa hivi yupo Yanga, kitu anachokifanya Yanga sidhani kama Simba ingekuwa ni rahisi kwa kumtafuta mtu mwingine, lakini vile vile
Kwa maana hiyo nikukatishe, kwa maana hiyo kwamba pengine Simba wamekaa muda mrefu kimya bila kujaza hiyo nafasi kwa kumhofia Haji Manara.
naam. Huwezi ukasema kumhofia, hatujui wenyewe sababu ni ipi, lakini ukiangalia kwa muonekano tu wa kawaida wa nje unaona kabisa Haji Manara alipoondoka Simba pengo lilikuwepo ni kubwa sana kwenye upande wa idara ya habari ya Simba. Yaani tuache ule unafiki, watu wanaweza kaongea wengi huko mtaani, najua hata kuna watazamaji ambao wanatazama hapa wanaweza kusema hapana, Haji Manara kuasili chochote, lakini ukiangalia aliyesababisha Yanga kuitwa utopolo ni Haji Manara, aliyesababisha Simba ionekane ni klabu kubwa ni Haji Manara. Tunakumbuka Simba ilifungwa 5-5 mfululizo nje, lakini Haji Manara akaja na maneno na misemo mbalimbali ya kibabe kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nani alosema hivyo? Haji Manara alikuja na hizo, alikuja na slogani mbalimbali za kuhakikisha Simba inakuwa na nguvu. Sasa naam.
Mwafrika, nikukatishe kwanza. Kabla ya hapo, hilo ni kweli kwamba Haji Manara labda aliboost Simba kwa namna moja ama nyingine, lakini baada ya kuhama kwake klabu ya Simba imechukua muda mrefu. We huwezi kaona kwamba labda walikuwa wanafanya utafiti, kuna baadhi ya vitu ambavyo labda hawakuvipenda kwa Haji Manara, wakachukua muda, wakajipa nafasi ya muda zaidi kuweza kufanya tafiti zao mbalimbali ili waweze kupata mtu sahihi wa kuwa katika ile nafasi.
No, unajua utafiti hivi vitengo sio kama vya kusema ni utafiti, wamekaa muda mrefu. Ukiangalia hata kwenye walianza na afisa mhamasishaji, walimchukua Mwijaku na K Mziwanda ambaye tunafahamu Mwijaku ni mwandishi wa habari, yupo kwenye Clouds Media, na huyu K Mziwanda tunafahamu yupo kwenye hizo online media.
Online media.
Yupo. Wamewachukua kwa maafisa wahamasishaji, na walibaki na Chiku ambaye Chiko yule jamaa ndo alikopo anashikilia kile kitengo cha uafisa habari kwa muda mfupi.
Wahamasishaji.
Kwa hiyo ukisema labda walikuwa wanaangalia wanafanya tafiti, tunakumbuka Ahmed Ally kabla ya Haji Manara kuondoka Simba, tunakumbuka Haji Manara sijui alisafiri kidogo, kipindi kile bado yuko Simba. Kuna kama mnakumbukumbu vizuri, Simba kama walikuwa wameletwa hilo zengo lililetwa kwa ajili ya kumuondoa Haji Manara. Hata mwenyewe Haji Manara alizungumza wakati ameondoka Simba. Katika miongoni mwa CV ilikuwa inasemekana Ahmed Ally atatoa Simba, kama mnakumbukumbu vizuri, mnakumbuka hapo nyuma.
Ya ilizungumzwa baadaye ikapoa.
Na sio kitu na sio kitu cha kushangaza. Huyu Ahmed Ally ilikuwa ni mkakati wa muda mrefu sana kuja kuwa afisa habari wale pale Simba, kuwa kwenye hiko kitengo. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana kusema labda kitakuwa kinastua watu wengi, hawezi wakastuka na hiki. Lakini ukiangalia nafasi ya Haji Manara, unajua tunasema kwenye nafasi ya kitengo cha uafisa habari ni kitengo ambacho kinahitaji mtu ambaye anaweza kailinda brand. Sasa Haji Manara alichokuwa anakifanya Simba ni kulinda brand ya Simba kwa nguvu zote, hata kama Simba inaonekana kuna sehemu imeteleza, alikuwa anatoka anazungumzia kwa nafasi yake kwamba Simba haijafanya hivi, kwa hivyo akawa vitu vingi sana naona kabisa alikuwa anavitetea, kiasi kwamba kumpata mtu mwingine ambaye anaweza akatetea, yani kitu kibaya kionekane kizuri ni sio kitu kidogo sana.
Kizuri.
Unajua una risk hata maisha yako pia, yani wewe ndio maana hata alipoondoka Simba watu wengi wakawa wamemtupia madongo kwamba Haji Manara aligombana sijui na waandishi, sijui alikuwa na tabia hizi, alikuwa anaaminisha watu Simba hata ikija Barcelona akina Xavi na Iniesta itapigwa kwa Mkapa.
Tuendelee.
Lakini vile vile ukiangalia upande wa klabu ya Simba, sawa, wamempata Ahmed Ally kwa kitengo kile cha afisa Habari, lakini tunaangalia je, anaweza kucompete na soko la maafisa habari katika waliopo kwa sasa kwenye klabu mbalimbali.
Waliopo kwa sasa, ukiangalia Manara pia yuko kwenye upinzani, yaani ndo alikuwa hapa ameenda upande wa pili, sasa unakuja kushindana naye.
Kuna yuko huku vipi atakizi viwango vya kushindana na hawa, kwa sababu unajua soko la waafisa habari kwa sasa hivi kwenye hivi vilabu vyetu limkopo ni soko ambalo linasababisha watu waingie kwenye hivyo vilabu. Kuna watu kama Diamond Platnumz alikuwa sio mtu wa michezo, lakini alipo Haji Manara uwepo wake pale Simba, maneno yake nini, akashawishi Diamond akaipenda Simba, akatunga na nyimbo.
Simba ni kweli.
Tukaona kina Hamisa Mobetto wakaipenda Simba wakaingia pale, na hao ni watu ambao walitoka hadharani baada ya Haji Manara kwenda Yanga, wakasema kwamba tunasikitishwa na tunatamani Haji Manara siku moja arudi Simba, lakini yeye ndio mtu pekee ambaye alisababisha sisi tuipende nini, tupende mpira, tupende Simba, kwa sababu tangu kabla ya hapo alikuwa haipendi Simba au alikuwa hapendi mpira. Kwa hiyo ukiangalia pengo lake sio dogo. Tuangalie labda akianza kazi, tumpe hata miezi kadhaa tuone, labda huenda akaliziba hilo pengo labda.
Mwafrika mi nadhani mi
Soka letu la Tanzania mimi nitaongea, lakini tuache ule unafiki unajua. Soka letu la Tanzania kwenye vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, sijui timu gani zote. Kuna watu kama kina Masau Bwire,
Tena wa muda mrefu sana.
wa muda mrefu sana. Masau Bwire ana uwezo mkubwa sana. Ukimsikia anaongea Masau Bwire, wewe mwenyewe unafurahi jinsi anavyozungumza kuhusiana na timu yake. Lakini ukiangalia kabla ya Haji Manara hapa nyuma, huku nyuma miaka kama 10 huko au 7 nyuma iliyopita, nani alikuwepo akileta hizi kusherehesha kwenye hivi vilabu? Kulikuwa na mipangilio gani? Yaani havikuwepo vitu kama hivi ambavyo Haji Manara alivileta. Uje hawa maafisa habari wengi wana vitu vingi sana vya kujifunza kupitia Haji Manara.
Na ubunifu pia.
Ana ubunifu mkubwa Haji Manara. Ni mtu ambaye yani unaweza kuzungumza, lakini mtu ambaye ameleta utofauti na ameleta raha kwenye soka letu la Tanzania.
Tukiacha huko sasa, na dondosha swali kwako Aunty Julie. Tukiangalia pengine uandishi wa habari wanapokuwa wamepewa nafasi kama hizo, je, wanazitendea haki ama inakuwaje wanapokuwa wamepewa hizo nafasi?
Wengi wao wanapopewa nafasi kama hizi, kwanza naomba nikuaminishe kwamba kupewa nafasi kwa waandishi wa habari sio kwamba hata hizi club labda za mpira zinakurupuka tu kuwapatia nafasi. Ni kwamba wanakuwa wameshaangalia ni nyanza gani ambazo hawa watu wamefanyaje, wamepitia. Mfano ukiangalia kama Charles Hilary kwa misukosuko aliyopitia na vyombo vya habari ambavyo amepitia, changamoto tu za kikazi ambazo amepitia zinampaa kabisa kuweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa wapi, wa Ikulu, na hiyo nafasi tunaona anaitendea haki na hajatolewa kule. Kwa mpaka sasa sisi tunaamini anafanya vizuri. Kwa hata huyu Ahmed Ally akafanye tu vizuri, lakini zaidi kwa sababu unajua mtu anavyotolewa kwenye tasnia ya habari, yeye anaenda kuwawakilisha waandishi wa habari, si ndio? Anaenda kuwa kinara na wanahabari wengine wanajivunia huku nyuma kwamba sisi tunamwakilisha, lakini pia jamii inatuona, sio jamii tu, serikali inatuthamini, si ndio? Kwa hiyo moja kwa moja huyu mtu lazima akawe kiongozi wa wanahabari wenzake, kwa sababu tayari anakuwa kwenye historia ya watu ambao ameanzia kwenye habari, lakini pia amefika sehemu mbali. Ukija kuangalia kwa hali ya kawaida, waandishi wa habari huwa wanachukuliwa poa sana, tena wanapokutwa kwenye hivi vyombo vya habari vidogo vidogo, kama huyu ambaye ameanzia Sahara Media Group, kuna watu ambao hawazichukulii. Yani unajua watu wanajua mtu mwandishi wa habari mpaka msikie yuko TBC, ni media kubwa, lakini kuna watu wengine wanazichukulia poa.
Sahara Media ni media kubwa, Aunty Julia, nikukatishe sana.
Serious, kuna mtu mwingine ukimwambia yule mtangazaji wa Star TV, yani kuna mtu anataka kusikia unamwambia TBC, BBC. Hizi nyingine hata ITV sawa, iko sawa, lakini wengine ukishamwambia tena online ndio usimwambie kabisa, hususan ndani ya jamii, usinibishie. Kuna watu ambao wanawachukulia poa. Sasa kitendo kama hiki kikitokea, ni kitendo ambacho kinaenda kuwathaminisha nini waandishi wa habari, kwa sababu wengi wanakuwa wanachukulia poa, sio wanachukulia poa labda media, no, wale watu ambao wako kwenye media, labda kwa namna wanavyojiweka, si unaelewa namna wanavyo, lakini pia ndani ya jamii wale watu wanaishije. Ndio maana unaweza ukakuta mwandishi wa habari ni mtu ambaye yuko kwenye media kubwa, maybe yuko ITV, yuko Star TV, lakini watu yani jamii inamchukulia poa, yani si unaelewa, labda anavyojiweka, muonekano wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapotokea hii uteuzi kama hizi, mimi nadhani zinamthaminisha moja kwa moja mwanahabari ambaye anaenda kuwawakilisha wanahabari wenzake. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hajaitendea haki nafasi ambayo ameweza kupewa na serikali ama ameweza kupewa na shirika lolote binafsi ama la kiserikali.
Wote wanazitendea haki.
Asante, narudi kwako Mwafrika wakati tunamaliza malizia kipindi sasa.
Naam.
Kwa mtazamo wako wewe, kuna hawa waliopewa nafasi za ukuu wa wilaya, wengine mpaka wakuu wa mikoa, wengine pia
Tumeona wengi kina Jerry Muro wapo kwenye hizo nafasi.
tunaona wengine pia wamepewa nafasi kama hizo za kwenye vilabu mpaka taasisi pia,
Kina Hassan Bumbuli wote wapo Yanga huko, wamechomolewa kwenye uandishi pia wote.
wengine mpaka kwenye taasisi binafsi hizi ndogo ndogo wapo kama wasemaji na maafisa habari wa kampuni ama taasisi.
Kweli.
Kwa mtazamo wako, nadhani wanapopewa nafasi hizo wanazitendea haki ama wengine wanaiangusha taaluma ya habari?
Kwenye kuliangusha ama kutendea haki, mimi naweza kusema wanaitendea haki kwa sababu kwanza watu wanachotakiwa kukifahamu, unapokuwa mwandishi wa habari kwenye hii tasnia ya habari yetu, haimaanishi wewe utakaa tu mbele ya kamera kama sisi hivi utangaze. Hapana. Unaweza ukapata mashavu kama waliopata hawa kina Ahmed Ally, kina Charles Hilary, kina Alison Kamoga na wengine wengi ambao kina Jerry Muro ambao wamepata hizo nafasi. Unajua unapokuwa mwandishi wa habari unaweza ukawa kwenye taasisi yoyote ukafanya kazi yoyote, narudia tena, yani yoyote ile.
Yeah.
Unaweza kufanya kazi TANESCO, wapi, hizi sehemu zote wanahitajika hawa watu ambao kazi yao wanakuwa ni watu wa kulinki, yani kuunganisha kati ya taasisi na taasisi nyingine, kati ya taasisi na jamii na watu wengine.
Na taasisi.
Kwa hiyo mwandishi wa habari ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo naweza kusema wanatendea haki hizi nafasi, na ndio maana unaona kila taasisi nyingi hata serikalini wanakuwa na wahitaji waandishi wa habari kwenye hizo sehemu, ili kuhakikisha wanaunganisha, kuwa kiunganishi kati ya hiyo taasisi na taasisi nyingine au taasisi na watu wengine.
Asante sana Mwafrika, naamini tumezungumza mengi sana kuhusiana na suala hili la waandishi kupewa nafasi mbalimbali na nyadhifa mbalimbali ikiwa ni serikalini, kwenye vilabu na taasisi binafsi ama makampuni. Na tumeweza kuzungumza hayo, lakini pia wewe mtazamaji ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini na sisi tutayapitia baadaye. Lakini pia iko namba ambayo inapita hapo, unaweza ukaandika comment yako na chochote, ama kama unahitaji kuleta tangazo lako hapa Simamia TV, na sisi tutakutangazia kabisa kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana Mwafrika na Aunty Julie, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kutazama vipindi ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko G.